Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Najua Bwana, anatengeneza.
Funika macho yako nimshukuru Mungu uliye hai, Mungu wa milele na wa haki. Sante kwa sababu unatupenda upeo. Hata tungesema sisi tunakupenda, sisi ni waongo. Maana aliyelipa gharama ni wewe Yesu Kristo pale msalabani, ukasema yote yamekwisha. Wewe ni wa ajabu sana. Umetupenda tungali wenye dhambi. Sio kwamba tulikuwa watakatifu ndio ukatupenda, hapana. Lakini ulimtuma mwanao Yesu Kristo ulimwenguni si kwa sababu ya kilicho chema, bali kwa sababu ya kilichopotea. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako mkuu. Asante kwa sababu umesema mimi ni rafiki na umetufanya sisi tuwe marafiki. Libariki neno lako hili Bwana. Mbariki kila mtoto wako. Waliobeba mizigo yao wapo wengi. Bwana Yesu, wasiondoke na hiyo mizigo. Wewe ni mponyaji. Si tu Mungu mponyaji, lakini wewe ni Mungu wa kuokoa. Neema yako itufunike tena na damu yako Yesu ikatunenee mema. Naomba Roho Mtakatifu karibu, sio haupo, lakini tambua ninakutambua. Na kwa sababu hiyo mnenaji mkuu ni wewe. Tumia kinywa changu utakavyo, na kile kilichoko moyoni kitengeneze pia kwa ajili yangu, maana pia na mimi nina uhitaji, ili kipate kutuletea matokeo chanya na kazi yako ipate kuinuliwa. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Somo tulilopewa kwa siku hizi tutakazokuwa nazo hapa, hatujaambiwa tutabadilishiwa, na kama tukiambiwa tutawataarifu. Ni somo linalobeba kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Tunapozungumza uhusiano, maana yake mtoaji wa sadaka napaswa aelewe kwamba kuna kitengo kinachoitwa imani, lakini pia hiyo imani ilete maisha ndani yake, kuonekane vitu ambavyo Mungu amekusudia vionekane. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tuliendelea kidogo, na leo tena tutaendelea kidogo. Vipengele vya kwanza ambavyo tulitamani kuanza navyo ni uhusiano wenyewe kwenye eneo la sadaka, lakini pia eneo la imani, kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Mtoaji wa sadaka asipopata hakika juu ya hiyo sadaka anayoitoa, hiyo sadaka inaitwa mfu. Na namna hii imefanyika mara nyingi, na hata mimi nilifanya, na hata wewe umefanya. Na kwa sababu ya ukosefu wa imani, watu wengi wametoa sadaka iliyo chini ya kiwango, bila kujali kufahamu kwamba sadaka imewekewa viwango kwa sababu na kwa kusudi. Ukisoma Biblia yako vizuri kama ya kwangu ninavyoisoma, sadaka haikuruhusiwa kutolewa isipokuwa kwa maelekezo. Na kwa sababu sadaka ilitolewa kwa maelekezo, mwenye maelekezo anaitwa Mungu. Na hapa duniani tunapoishi, Mungu huwatumia watumishi wake ili kutoa maelekezo ya sadaka, kwa sababu aliyewaweka kazi ndio mwenye kuagiza sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sadaka ilikusudiwa ilete matokeo Yawe ni kwa ajili ya kushindwa au yawe ni kwa ajili ya kufanikiwa. Na lengo la Mungu la kuagiza sadaka ni kuleta matokeo mema, kwa sababu sadaka sio kwa ajili ya Mungu kwanza, ni kwa ajili yako kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutoi sadaka ili umbembeleze Mungu, unatoa sadaka ili kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Na jana usiku nikapata swali moja, Roho Mtakatifu akaniambia, hivi unaelewa watoaji wa sadaka walivyo? Kila mtoaji wa sadaka ana heshima na Mungu. Kila mtoaji wa sadaka katika njia iliyo sahihi ana heshima na Mungu. Maana yake sadaka inatengeneza heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hatuelewi, unajua ni sawa kwamba hauelewi, lakini kwamba umeingia barabarani hauelewi kwamba hauruhusiwi kuvuka barabara bila kuangalia upande wa kulia na kushoto, kupata ajali wala sio makosa ya msababisha ajali, kwa sababu wewe ndio hukujua sheria za barabara. Mungu wetu atabaki kuitwa Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna vitu ambavyo tusipovifahamu havimuhusu yeye, kwa sababu sisi tunajifunza hapa chini ya mbingu ili tuishi maisha yanayompendeza Mungu aliyetuweka duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunahitaji kuwa makini sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ametaka vitokee kupitia wokovu wako. Wokovu ulio nao, kuna vitu Mungu amekusudia vitokee, na msababishi wa kuvifanya vitokee sio Mungu, ni wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuangalie jambo moja ambalo jana sijamaliza kwenye swala la eneo la imani. Imani ilihusikaje juu ya swala la sadaka? Kama unaandika, andika imani imehusikaje. Kwa wale waliokuwepo jana itakuwa wameshaandika, lakini nataka tuangalie kwa upana kidogo, kwa sababu kazi ya imani ndio inayotufanya sisi tuamini kwamba Yesu yupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Angalia kile kitabu cha Mwanzo. Imani ilihusikaje juu ya sadaka? Na tuliangalia jana mambo machache juu ya kina Habili kwenye ile Waebrania, lakini nataka tuanzie leo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Alafu tutaenda kwenye Waebrania tena. Yesu Kristo asifiwe. Amen. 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 Wangapi wanataka waondoke kwenye maisha walio nayo, wabadilike, wawe watu wa tofauti? Hakika yake na Mungu anakuona. Na kwa somo hili atakubadilisha. Hautabaki hapo ulipo. Hatua yako tayari Mungu ameiandaa mbele yako. Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, imani ilihusikaje? Sikiliza mtu wa Mungu. Sura ya 15 Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, sorry, mpaka hapo, kuwa haki. Huyu mtu kwanza Mungu kasema naye kwa ndoto, alafu kamhoji kwa ndoto, na akauliza swali kwenye ndoto. Sikiliza mtu wa Mungu, takusaidia sana. Tulipookoka, hata mimi nikiwepo, nilijua Agano la Kale kwenye Biblia haina kazi. Kwa nini?
Tuna agano jipya ambalo Yesu Kristo ndiye mdhamini mkuu wa agano jipya. Na kwa sababu hii niliamini kwamba kama Yesu akishakuwa Bwana inatosha. Ndugu yangu hapa, mwenyekiti wangu anazungumza, anasema kuna watu wanashika ardhi wanaweka lizi miaka 99, yeye kasema 90, amepunguza 9, miaka 99. Na nikajaribu kupiga picha, mimi huwa kila neno natumia kwenye darasa. Kanisa la mahali hapa sio la miaka michache, siamini kama la miaka michache, sijui, lakini mpaka upate ardhi kwa standard hii sio miaka michache. Ashukuriwe Mungu hata kwa hatua hii kwamba wana ardhi ya namna hii. Lakini makanisa mengi ya kiroho yana ardhi ya kumngoja Yesu. Sijajua kama utanielewa, kesho utanielewa, kama leo hutanielewa. Yana ardhi ya kumngoja Yesu. Ni ukweli usiopingika. Biblia imesema Yesu yuko mlangoni. Ni habari za kuaminika. Nilisikia huo wimbo muda mrefu sana, na hata mimi niliamini ni habari za kuaminika. Nina mchungaji rafiki yangu alikuwa kanisa la Assemblies of God TAG. Wakati wa misionari wanaleta injili miaka ya 82, hakuwa MTAG, alikuwa MPAG. Na wakati huo wakawa wanagawa nguo. Akamfuata mkuu wa PAG wa wilaya kule, ndio mwanzilishi wa kanisa, akamwambia nimeishiwa na kaptula. Na yule mkuu akamwambia, wewe ni kijana bado, kafanye kibarua upate kaptula, usitegemee mtumba, kafanye kibarua ili upate kaptula. Anasema ameniambia neno baya sana, akahama hiyo kanisa. Na nisikiliza, wewe nisikilize tu, hii sio pumba, itakusaidia. Akahama hilo kanisa. Kwa nini? Kwa sababu amenyimwa kaptula ya mtumba, na akahama akahamia kanisa lingine. Ni sawa, hamna shida, hamna shida. Lakini katika kuendelea kwangu nikamuuliza, kwani huyo mkuu alikosea? Si unazo nguvu? Kwani si hata watu wa dunia wanaimba mtaji wa maskini ni nguvu zake? Kwani ukishika mraba? Akasema, mchungaji, mimi siwezi kwenda kufanya kibarua, mimi ni mchungaji saa hiyo, na siwezi kufanya kibarua kwa sababu ziko kaptula za mtumba zimeletwa. Ili nishangaza sana. Amani, Bwana Yesu atusaidie. Mimi naongea tu. Hai kuna mtu atasaidika. Na mwingine akanipa taarifa. Kwa hiyo yule mchungaji alihama kanisa kwa sababu kanyimwa kipande cha kitambaa. Unajua kaptula ni kipande cha kitambaa. Na ikamtenga na Roho Mtakatifu. Ikamtenga na kusudi la Bwana. Unajua kuna kusudi la Mungu la kukuweka mahali ulipo. Na tunaelewa kabisa kwa somo nililosoma hapa, kuna kusudi la Bwana juu ya Ibrahim. Kwa hiyo alipokuwa anasema naye kwa ndoto, alikuwa anataka akamilishe mission aliyomuitia. Kila mtu aliyoko juu ya uso wa dunia kuna mission. Na wakati huo Ibrahim, Mungu akisema naye, ameshapatana naye, ameshamtoa kwenye Uru wa Kaldayo katika nyumba ya waganga wa kienyeji, ameshamleta kwa lugha ya leo, ameshamleta kwenye wokovu. Sasa Ibrahim anamuuliza Mungu kwenye ndoto, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi nchi? Haleluya. Wakristo wa kanisa hili, ngoja niwaulize swali. Swali tu, sio la kiuzushi, mimi sio Mswahili. Hii mijoro, hii mijoro. Hii si ni mijoro? Hii ni mijoro. Mngepanda maembe hapa leo, tungekuwa tunakula maembe. Kutoka kwenye kipindi tunapokea maembe. Mnanielewa? Msinikatae. Usimhukumu mtu. Paulo alisema usimhukumu mtu bila hajaongea. Si tungekuwa tukimaliza hapa tunakaa kivulini tunakula nini? Tunakula embe. Hatukuweza kupanda kwa sababu culture tulioumbiwa, tuliambiwa embe ni miaka mingapi? 70. Sasa kama miaka 70 mimi nitakuwa sipo, napanda embe ya kazi gani? Angalia hiyo kichwa chako kama ya kwangu. Kwa hiyo sipandi embe kwa sababu kwa miaka 70 mimi Hii ni mtazamo ambaye sio wa Biblia. Nieleweni tu wapendwa, kesho mtanielewa, ama hata sio leo, si kesho mtanielewa. Kuna shida gani? Unajua hata pumba kuku wanataka, si unanielewa? Sasa kama tungepanda maembe leo tungekuwa na maembe hapa matunda, lakini wakati huo huo tungekuwa na kitu cha kumwambia Bwana, ulipotusimamisha hapa Matui, angalia uumbaji wako, tunakushukuru Mungu. Leo wajukuu na vilembwe wangekula maembe, wafurahie, washangilie, waseme hakika waliotuleta duniani. Leo sisi kama Wakristo, ngoja nirudi kwenye neno. Sisi kama Wakristo tuna agano tunaloishi ndani yake kwa njia ya imani tuliyoipata kwa Ibrahim. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hajanielewa. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Mtu mmoja asome. Unajua utasoma tu. Kwani Biblia utaikataa? Ukikataa hiyo wewe ni mpagani, umeshaenda jehanamu. Utakataa pumba yangu, lakini kesho utataka nyama ya kuku. Waebrania sura ya 3 mstari wa 29. Soma tu. Angalia kitu Ibrahim alichowekewa hapa. Tunacho hata leo. Hata kama hujafunguka macho, funguka macho mtu wa Mungu. Ona mbali. Tazama kimtazamo wa kiroho. Hebu soma rafiki yangu.
Nitasoma.
Ndio.
Na kama ninyi ni Wakristo.
Na kama ninyi ni Wakristo, hebu wasio Wakristo wanyoshe mikono juu. Jamani, moja na moja ni ngapi? Hebu kuwa makini tafadhali. Hapa tuko darasani. Wasio Wakristo wanyoshe mikono juu. Kwa hiyo kanisa lote sisi ni nani? Si ni sawa sawa? Mimi sijasema watu wa FPCT, wasio Wakristo, sababu hata FPCT ni Wakristo, hata kanisa la Mungu ni Wakristo, hata PAG ni Wakristo, hata Anglikana kubwa na ndogo ni Wakristo, hata iwe ndogo tena nyingine ni Wakristo, lakini maadamu wao ni Wakristo. Tunaenda sawa sawa? Mimi nachotaka tujue sisi ni Wakristo. Hili ni swali. Unajua Paulo hapa anauliza swali. Kama unasoma Biblia yako, hakuna watu walikuwa wajeuri kama Wagalatia. Kasome Biblia, katafute historia ya Biblia. Mimi sifungui chuo hapo. Walikuwa waelewa, lakini pia walikuwa wasomi, lakini walikuwa watafiti. Na Paulo alipofika kule kwa Wagalatia, alikuta watu wenye elimu. Unajua Wagalatia walianza kwa roho alafu wanamaliza kwa mwili, kwa sababu walipoanza kwa roho wakaona kama wanachelewa kufika kwenye kusudi. Unajua cha imani wapendwa, haiji kama kupika nini? Kuchemsha nini? Kuchemsha yai. Unajua swala la imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Swala la imani sio kuchemsha yai. Kuchemsha yai tena sio kuchemsha, kumwagia kwenye sufuria bila mafuta. Ni inaisha, imeshakauka. Kwa sababu haina chembe chembe za mafuta kule. Swala la imani ni kujijenga katika kwanza msuli wa imani ndani yako, jiimarishe. Kwa sababu vitu vya imani ili vitokee, Mungu haangalii nje kwanza. Mungu anatengeneza ndani kwanza. Kwa sababu huku ndani ndiko Mungu anakoishi. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu haishi juu. Ukimwona mtu alivyo nje, huku ndani ndio kumepwaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hii vurugu imekuwa kubwa. Tunahangaika tunasema kwa nini fulani anaumwa? Tunahangaika tunasema kwa nini fulani maskini? Paulo akasema usimwekee mtu mikono haraka. Angalia kidogo kidogo kwanza. Kidogo kidogo. Mtu anakuja anasema unajua usiku nafukuzwa na nyoka, usimwekee mkono kwanza. Kaa naye, ulimfuata nyoka wewe au wewe ndio umefuatwa na nyoka? Wewe na nyoka nani amemchokoza mwenzake? Kwa sababu kama mtu ni wa vijiweni, wewe ndio umemfuata nyoka, sio nyoka amekufuata wewe. Hapana. Sijui naenda makaburini usiku, napelekwa nafukuzwa na watu waliokufa. Tukae kwanza tuelewane. Wewe na wao nani aliwafuata? Wewe mtu umepita Ingine nitakufa. Unajua fulani alikufaga na ugonjwa huu, alafu nasema nafukuzwa na mizimu. Tukae kwanza. Nani amefuata mizimu? Wewe. Sio swala la kuandika na mate, kalamu nayo. Mchokozi ni wewe. Nani msababisha hali yako? Haleluya. Haleluya. Hebu rudia tena.
29 nitasoma. Na kama ninyi ni Wakristo,
Na kama ninyi ni Wakristo, basi, hebu sema basi.
basi
Hebu sema basi. Kwa lugha ya mjini, Kiswahili cha mjini anasema pause. Weka pause. Shusha chini. Neno basi maana yake amefunga ukurasa. Sema amen. Sema amen. Na kama ninyi ni Wakristo, basi. Na kama ninyi ni Wakristo, basi. Malizia mpendo. Ngoja hawa watu ni wazuri sana. Imani ilihusikaje? Wewe angalia Biblia yako. Wewe angalia Biblia yako. Wewe angalia Biblia yako.
Mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Hebu mwambie jirani yako uzao wa Ibrahimu. Mwambie a. Mwambie hapana kabisa. Mwambie bana wewe. Mtumishi usitupeleke kuwa wapagani hapa. Kama wangapi ni Wakristo? Wangapi ni Wakristo? Mbona nilisema wangapi ni wapagani alafu wamnyanyosha kidogo? Wangapi ni Wakristo? Wangapi ni Wakristo? Nyanyua mkono wako kama wa kwangu. Kwa hiyo inamaanisha wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Ndio maana yake.
na
Si ndio wachungaji? Si ndio maana yake? Yes. Mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Na warithi sawa sawa na nini? Hebu sema warithi. Hebu sema warithi. Kwa hiyo imani inatufanya turithi ahadi za Mungu alizomwahidi Ibrahimu. Imani ndio inayotufanya turithi ahadi ambazo alizopokea Ibrahimu. Kama hatuna imani, hatuwezi kuwa warithi. Kama sisi sio Wakristo, hatuwezi kurithi ahadi. Lakini mimi naamini mimi ni Mkristo. Mimi sijui wewe. Kwa hiyo mimi ni mrithi wa ahadi ipi ambayo Ibrahim alimwamini Mungu kwenye ile mstari wa 6 tulikotoka. Alipomwamini Mungu, Biblia inasema Mungu akamhesabia kuwa haki. Haki maana yake nini? Hebu mwambie jirani yako nini maana ya haki? Haki maana yake, haki inakupa mamlaka kisheria. Haki inakupa mamlaka ya nguvu za giza. Haitoshi tu nguvu za giza. Haki hiyo hiyo inakupa kumiliki katika ulimwengu wa roho, ambao katika ulimwengu huo wa roho unatengeneza mambo ya ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo haki, cha kwanza, imani inakupa haki. Imani inakupa haki. Kwa hivyo kama watu wa Matui hawana haki, Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sijajua kama unanielewa. Utanielewa tu kesho. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na 39. Acha tu nikuwekee namna imani ilihusikaje. Kwa sababu kama imani yako hamna, usitoe sadaka yako. Usijali, tunaongelea tu mahusiano ya sadaka na imani na maisha ya mwanadamu. Imani imebeba maisha. Imani imebeba maisha. Kwa hiyo kama maisha yako ni sasa, siiti hopeless, maana nitakuwa nimekusemea kama jambazi. Ngoja niite mhalifu. Kama maisha yako yako duni, inamaanisha una upungufu wa imani. Utanielewa hata baadaye.
Nikapata swali moja asubuhi. Mtu mmoja, nchi hii sijajua ina nini, lakini asubuhi nikapata swali. Mtu mmoja anamwomba Mungu, Mungu katika jina la Yesu, nipe Wakristo wengi, nipe Wakristo wengi. Sasa swali likaja kwangu, nikiwapa wengi hana chakula. Mwambie jirani yako, huna chakula. Hunielewi. Hana chakula. Nikauliza chakula gani sasa Mungu? Akasema muulize anao wangapi. Kama anao wawili, inamaanisha maziwa ya kunyonyesha hao wawili ndio wanayo. Kwa hiyo aniombe kwanza maziwa, asiombe washiriki.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na mtu.
Amina.
Sasa wewe unaomba Mungu nipe Wakristo, nipe kanisa kubwa, okay. Alafu utawalisha nini? Watakufa na kideri. Haleluya. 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 Waebrania, nisomee mtumishi. Sura ya 10. Twende tutaratibu bwana. Hatuna haraka. Mungu nipe gari. Mtu mmoja ni rafiki yangu kabisa. Tulienda kwa mchungaji mwingine akabarikiwa, akapewa gari na alipewa kama sadaka, alafu tukaenda tukamtembelea. Alafu yule mchungaji akamwambia, sasa mchungaji, na mimi nimeguswa, chukua hiyo gari ya kwangu ambayo nilikuwa naitumia. Akasema hapana mchungaji, hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana mchungaji. Sasa unajua, nikawaza hapana maana yake nini? Baadaye akamjibu akamwambia, unajua sinatumia mafuta mengi sana. Mwambie jirani yako, sinatumia mafuta mengi sana. Huyu jamaa akakwamia kwenye mafuta tu. Hata bei ya gari hajauliza. Nikaenda China na rafiki yangu mmoja, yeye ni mtu wa usalama wa taifa. Nikamuuliza, akanionyesha gari yake, nikamwambia gari yako nzuri. Na mimi nikamwonyesha ya kwangu. Nikamwambia ya kwako inatumia lita ngapi kwa kilomita moja inatumia lita ngapi? Lita moja kilomita ngapi? Akaniambia ndio maana yake nini? Nikamwambia ukienda kilomita kwa mfano unaweka lita 10, unaenda kilomita ngapi? Akasema mchungaji, ni swali gani hilo? Sasa unajua yeye hajaokoka lakini usalama wa taifa. Akaniambia ni swali gani hilo mchungaji? Nikamwambia maana yake nikitaka kutoka Babati mpaka Arusha naweka lita ngapi? Akasema wewe bado uko hapo? Nikamwangalia, nikamwambia ndio umesemaje? Akaniambia nimekuuliza bado uko kwenye mafuta? Naelewa maana yake? Yaani kwa hiyo wewe huwezi kununua gari kama hii kwa sababu kwanza tu mafuta bado inakusumbua. Mwangalie jirani yako. Akasema asubuhi ninachojua bastola zangu zote mbili ziko upande huu na upande huu. Yaani asubuhi akiamka yeye kama usalama wa taifa, bastola moja iwe upande huu na nyingine iwe upande huu. Alafu namwambia dereva, endesha gari kwa mwendo ninaotaka mimi. Nataka tufike Mwanza, turudi leo Dar es Salaam. Yaani atoke Dar es Salaam aende Mwanza, alafu arudi Dar es Salaam akalale nyumbani kwake. Nikamwambia alafu huangalii mafuta? Akasema kama yeye hajui mafuta, yeye aniambie tuingie sheni, jaza mafuta basi. Habari ya kwamba mafuta ni kilomita ngapi kwa lita mimi sijui. Wewe jaza mafuta, tenki zangu zinatumia lita 200, twende. Nikamwangalia, nikasema injili imetoka kule gizani imekuja nuruni. Sasa hivi
Amina.
unajua imeandikwa, Biblia inasema makahaba watawatangulia. Sijajua kama unasomaga Biblia yako. Kwa sababu wao hata alipofika wale wapelelezi walipofika Yeriko, yule kahaba Rahabu, Biblia inasema akasema, mimi ninajua Mungu wenu ni Mungu mkuu sana. Hata kama ninyi hamjui, lakini mimi ninajua Mungu wenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa ngapi huyu kahaba ameshajua Mungu wa Waebrania?
Mmeshapewa ninyi, maana tuliposikia habari zenu hofu imetuangukia, hofu. Tumekuwa waoga, tumekuwa kama watu waliokufa. Lakini najua Mungu wenu ni Mungu mkuu, ameshawapa nchi. Mniapie. Sio habari ya wokovu, mniapie kwamba mtanihifadhi mimi na nyumba ya baba yangu. Sasa Mungu wenu, wale wapelelezi nadhani walijiuliza kama mimi naye muuliza jamaa mafuta kiasi gani kwa lita. Nanielewa eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, tukitembea barabarani hatujawahi kujua nguvu ya msalaba jinsi inavyofanya kazi ndani yetu. Hatujawahi kujua ile nguvu ya kumwamini Yesu jinsi inavyotenda kazi ndani yetu. Na kwa sababu hiyo swala la sadaka hatujalipa kipaumbele sana, lakini tuna kipaumbele juu ya kurithi ufalme ule ujao. Nisikilize mtu wa Mungu, hatutaurithi ufalme wa mbinguni, maana imeandikwa chochote kilicho kinyonge kamwe hakitaingia. Oh. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilicho kinyonge. Neno chochote kilicho kinyonge maana yake ukiwa mnyonge hapa duniani, mimi nafikiri hata kule utafuta viatu vyetu. Wewe chelewa chelewa, chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Ukifika mbinguni na wewe utaendelea kuuliza tu, hivi kuingia mbinguni taji itakuwa shilingi ngapi? Wala kule haiuzwi. Wenzako tumeshaandaa kuanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema baba, hamna shida. Mimi nazungumza habari ya imani. Imehusikaje juu ya sadaka?
Nitasoma.
Soma baba.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu huyu anayekwenda kutoa sadaka lazima awe na imani. Kwa hiyo wakati umeshika sadaka yako, amini utakachokikutana nacho. Wakati umeshika sadaka yako nyumbani, usitoe sadaka mfu. Wangapi wameoa hapa? Wangapi wameoa? Wangapi wameoa? Wangapi walienda kupeleka posa? Kupeleka posa kabla hawajapata mke. Wangapi walipeleka posa? Ulipofika ulitoa tu posa kibudu? Eti wachungaji, eti mchungaji. Posa inatolewa kibudu? Ukifika unafanyaje? Unatoa maelezo kwamba nimeleta posa kwa sababu kuna binti hapa tunamtaka. Si ni sawa sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okay, watakuuliza kwa sababu hata kama mtu ana binti moja atakuuliza ni yupi. Sasa utafikiri umeenda kupeleka posa kwa mke wake. Anakwambia ni yupi? Unamwambia anaitwa Eliza, anakwambia aha, ana nani anamchukua? Si ni sawa? Unajua wapendwa, angalieni Biblia. Hii Biblia imekaa kama macho yako ni kipofu unaona vice versa. Yaani ukiambiwa mlango ule pale unachomoka na dirisha hapa, ukifikiri ndio mahali pa kutokea. Pole yako. Jaribu kupeleka posa alafu usimjue jina la binti imekula kwako. Kwa sisi Wamasai ukipeleka posa alafu hujasema inapigwa bure kitendo, wanaita Kiswahili cha mjini. Bure kitendo. Kesho ukijaribu kupeleka mahali wanakuambia ya nini? Maana kwenye posa ulikuwa kimya. Ya nini? Ya nini? Hii ni ya nini? Alafu jaribu kunyamaza tena, wanapokea imekula kwako. Bure kitendo tena. Sio wanakosea, ni kanuni imewekwa. Unajua jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni hiyo. Kwa hiyo ukifika pale kabla haijaanza kutumika, na saa wakianza kugawa ile posa, kwa sababu sisi tunapeleka kreti ya soda kwa ajili ya Yesu. Kwa zamani tunapeleka debe mbili ya pombe. Kabla haijaanza kunyweka wanaanza na wewe. Ili kama umeleta posa tukupoze na wewe kwanza. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapeleka sadaka yako, tengeneza haki ya kisheria ndani yako. Haki ya kisheria kwa njia ya imani. Tengeneza haki ya kisheria, kwa sababu ukishajua kuna haki ya kisheria, wakati unataka kwenda kutoa shilingi 500, utajua haki ya kisheria itakwenda itaambatana na 500. Hutapewa Esther, utapewa Eliza. Kwa sababu umekuja kupoza Eliza, Esther, lakini haki ya kisheria uliyobeba ni shilingi 500.
Kiwango chako kiko chini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Ehe, endelea mpaka 39. Ehe.
Naye akisitasita,
Naye akisita sita.
roho yangu haina furaha naye.
Weka pause kwanza, unaweza kukaa kidogo. Hebu mwambie naye akisita sita. Anakuja na 1000 kanisani. Anakumbuka nyumbani hamna hela ya kitunguu. Mchungaji bado huko kwenye mafuta. Niko darasani hapa, usisahau. Niko darasani. Anakuja kanisani, anapanda bodaboda ya shilingi 3000. Akifika kanisani anaangalia sadaka iko 2000, alafu anasema ngoja na change kwa sababu nyumbani kuna kitunguu na mafuta niliona imeisha. Lakini bodaboda 3000. Tupige hesabu ya haraka tu, hesabu ile ya chekechea. Bodaboda na Mungu, nani Mungu? Unielewi? Shirima hawa watu wanielewi. Bodaboda na Mungu, nani amepewa kubwa? Bodaboda. Kwa hiyo tukubaliane, nani atakayechukua uzito mkubwa? Bodaboda. Si ni sawa sawa? Kwa sababu wewe umehurumia mwili wako usitembee ukavuja jasho ili alau upeleke ile 5000 kanisani ukabebwa na bodaboda ili upate kiyoyozi. Kwani saa ya kurudi isikupigize chini? Eti oh jamaa, sawa kabisa. Hutanielewa leo, kesho utanielewa. Kesho utanielewa. Wewe chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Ukifika hapa ukikaa, wakati saa ya sadaka ikifika ghafla anakuja mwinjilisti wa shetani anakuambia, lakini kumbuka nyumbani hamna kitunguu. Kumbuka, kumbuka. Huyo ni mwinjilisti wa shetani. Wewe kumbuka. Unaanza sita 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 sita, unajua kukoje? Unaenda mbele unarudi nyuma. Unakuwa kama kinyonga. Sawa sawa, wewe nenda nenda tu hivyo hivyo, hamna shida. Unaanza kusita sita. Ndani yako ghafla sauti ya mbali nakwambia, kwa nini hata leo ukibaki bila kula, si Bwana atafanya njia pasipo na njia? Mwinjilisti wa shetani anakuambia, lakini kumbuka wewe unakuaga na vidonda vya tumbo. Huwezi kukaa. Huwezi kukaa. Kwanza hizi ametoka wapi kwenye jiko lililojaa mkaa? Wewe umeokoka, vidonda vya tumbo vimetoka kwako wapi? Wewe nani amemwingilia vidonda vya tumbo kama sio wewe? Wewe na shetani, nani amemfuata shetani? Ameshangaa. Shangaa mpaka kesho. Sasa tunamalizana, alafu nakwambia umeshangaa ndio maana umechelewa. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho unapoanza kusitasita tayari huna uwezo wa kuvuka. Sasa ukishashindwa kuvuka, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo ghafla roho ya Mungu inasema, kwa hiyo wewe unasikiliza mwili, habari ya kachumbari yako sijui na nini na nini, kwa hiyo unaheshimu mwili. Nisikilize mtu wa Mungu, mwili hautaokoka, mwili hautaokoka, mwili hautaokoka, na hauna mpango wa kwenda mbinguni. Utazikwa hapa duniani. Roho yako ndio itakaye kwenda mbinguni. Na uhusiano Mungu anaotaka ni wa ndani kwanza, ili hii bodi, hii ni bodi tu, hii ni bodi. Jamani, bodi ya gari sio gari. Hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bodi ya gari sio gari. Watu hawachongi bodi ya gari kubwa wakati injini tani mbili, hawataki. Kiwango cha kwetu cha kiroho kikiimarika, kiwango cha bodi kitakuzwa.
Naam.
Kitakuzwa. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Ibrahim akasikia habari, Biblia inasema katika ndoto, alafu akamwamini Mungu, alafu kwake ikahesabiwa kuwa haki. Umewahi kuwaza taarifa inakuja kutoka mbinguni, Roho Mtakatifu uliye nayo. Sasa sijajua kama unayo, mimi sijajua. Hebu angalia jirani yako, mwambie Roho Mtakatifu unayo.
Ukimwona uso wake umekunja, hayupo. Ameshachomoka. Unajua tunasema dini, dini, dini ni mtu kwanza kabla ya dini kuwa jengo. Mwambie jirani yako dini. Dini ni nani? Dini ni nani? Najua nilikuwa kwenye falsafa moja ya kutafsiri juu ya habari ya dini, kwa sababu dini sio majengo, dini ni watu kwanza, na ni mtu pekee, kwa sababu ndani yako ndiko kuliko na chemchemi za uzima wa milele na katika roho yako. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hawa watu kwa sababu ya kutokumpenda Mungu, ndani yao wanaanza maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Ule mstari wa 39 maandiko yanasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatupo miongoni mwao wasitao. Maana yake lazima ujiondoe. Kuna wanaosita, wewe toka ndani ya wale wanaosita. Mungu amekusemesha juu ya habari ya sadaka, acha kutafuta sauti nyingine. Kwa nini wazungu wanakuwa juu sana kwenye imani? Kwa sababu sio wanaomba sana, wanaamini sana. Mzungu akisemeshwa tayari haiulizi tena Mungu. Wewe ukisemeshwa unasema nisaidieni kuniombea, kuna sauti nimesikia. Mara unaanza kusema kwa jina la Yesu, hii roho chafu. Sasa roho unamkemea Roho Mtakatifu. Sasa roho chafu ipi sasa? Ndio maana nikakwambia imani isipotumika sadaka yako haina kazi. Haina kazi. Haina kazi. Halo, haina kazi. Mwambie jirani yako haina kazi. Haina kazi. Na kwa sababu hiyo watu wasipojua nafasi ya kutumia imani kwenye sadaka zao, tutahangaika hapa kanisani mpaka miaka yetu yote. Tutabaki hapa. Ibrahim alimwamini Mungu kwenye maneno. Hebu mwambie jirani yako kwenye maneno. Kwenye maneno. Kwenye maneno. Wewe una maneno gani Mungu amesema nawe? Haleluya. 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 Isaya 55. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalie jirani yako, mwambie una maneno gani Mungu amesema nawe. Kuna watu Mungu amewasemesha, alafu wanaendelea kumuuliza Mungu tena, Mungu, hatima ya maisha yangu ni nini? Mungu ameshawasemesha. Hapo Mungu, hatima ya maisha yangu ni nini? Mungu ameshakusemesha. Sasa msubiri shetani atakuja kukusemesha. Yuko mlangoni. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kama unaandika, angalia Mungu anapofanya kazi. Hujawahi kujua. Mungu hatasema kabisa kwa njia ya wanadamu. Ni neema sana ukipata mwanadamu ametumwa kwako. Wewe utakuwa umepanda kiwango, au utakuwa una urafiki wa juu sana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, soma aliyepata. Maana najua mna Biblia, napenda msome, sio kwamba sina macho. Macho yangu ni makali kuliko yako.
Nitasoma.
Sawa.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu mimi Mungu, mawazo yangu wewe unayetoa sadaka sio mawazo yako, sio mawazo yako. Wewe unayefikiri juu ya kusita sita, Mungu anasema mawazo yangu mimi. Asubuhi nilikuwa naongea na mchungaji wangu hapo mwenyekiti, nikamwambia unajua bado hatujamjua Mungu, tunahitaji kumjua Mungu. Bado, mwambie jirani yako bado. Bado, bado. Kwa sasa tuna mahali tumekwama. Kwa mfano, ngoja nikupige tu cha mji wenu. Hata mchungaji huyu baba atanisaidia hapa. Hivi viti visingenunuliwa kama havina washirika. Hutanielewa leo, baadaye. Vina Wakristo wao. Hawa Wakristo wamepata taarifa ya kwamba kuna jambo jema ambalo linakuja Yerusalemu. Na kwa sababu ya shamba, usikasirike. Kwa sababu ya biashara yao wakasema, mchungaji Masai sisi huwa tunampaliliziaga shamba yake sisi, sasa yeye wacha tu atatusikilizia alafu atakuja kututapikia. Akamwambia, ndio fungu la 10, moja ya 10.
Akamwambia, haya mchungaji, nimekusikia, ngoja nikajiongeze mwenyewe. Kaondoka. Wakati wa mavuno, sikiliza alichofanya. Anamwaga kwa mchungaji kwanza. Anamwaga mkokoteni moja kwa mchungaji kwanza, alafu anapeleka 9 kwake. Sio anamwaga kwake kwanza, anamwaga moja kwa mchungaji kwanza, anapeleka 9 kwake. Alafu kama itabaki moja, maana yake zile zisifike 9, zile zisifike 10. Maana yake akishamwaga 9 nyumbani mwake, kama kule shambani imebaki 2, anapeleka tena kwa mchungaji moja. Mwambie hivyo hivyo. Hodu. Anapeleka tena moja kanisani, alafu anaenda anamalizia ile makombo, anapeleka nyumbani kwake. Mke wake akamwambia, wewe ndio utakuwa mchungaji wa kanisa? Akamwambia, mama samahani. Huko nilikokuwa nimetoka nilikuwa napeleka hata uniulizi, lakini hatujapata msaada. Watoto wamekufa 4. Wewe usinidanganye danganye hapa. Nimekubali. Wacha. Wakristo walioko kanisani wanamshangaa mpaka wanamchungulia sana kuja kumwaga. Anafanyaje? Anafanyaje? Wanarudi kona nyingine. Mwaka wa kwanza alipomaliza akaenda akahesabu ng'ombe wake. Akahesabu kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. 1 ya 10. Kwa hiyo kila mwaka yeye anachofanya haangalii wamezaa wangapi, anahesabu tena 1, 2, 3, 4, 5, ikifika 9 ya 10 anaweka mfimbo, anazuia huyo, zuia huyo.
Amina.
Zuia huyo.
Memzidi Yesu.
Sema amen. Anahesabu tena hivyo hivyo, alafu akiishia anamweka mbele. Sasa akabadilisha yeye baadaye mwaka uliofuata watatu, badala ya kuhesabu 10 kwanza, anatoa moja kwanza, yule wa kwanza anayeingia anampeleka. Alafu anaanza kuhesabu wale 9. Alafu yule mwingine anayeingia, hata kama watabaki watatu, anampeleka. Sikiliza rafiki, mwaka wa tatu ile tu unaanza, amenunua trekta. Mwambie jirani yako amenunua trekta. Alafu amekuta wakina yake wako hapa kanisani. Wanachungulia hivi. Wanaangalia nini? Naona kama maono. Kwa hiyo ni kama maono, sio maono. Hata uamini mambo unayoona. Amenunua trekta kabla hajalima shamba lake la kanisani kwanza.
Amina.
Kabla hajapanda la kwake la kanisani kwanza.
Amen.
Sikilizia, bilisi wakija shamba lake linazungukwa na Bwana.
Amen.
Sema amen. Huyo mtu atakuwa juu au hatakuwa juu?
You.
I say, hata anga lako hutakanyaga. Na kueleza habari za kukusaidia.
Amina.
Hujawahi kujua mahali ulikokwamia ndio mahali hapo Mungu alitaka kukuvusha.
Amen.
Hapo uliposema haiwezekani, Bwana kuna kitu anataka kukwambia. Halo, geukia hapa pa. Wana wa Israeli walizunguka jangwani miaka 40, miaka 40. Hata hivyo siku ya mwisho hawakujua wao kwamba imetosha. Ni Mungu alikuja akamwambia inatosha. Wale niliotaka wafe wamekufa. Inatosha jamani, wewe inatosha. Geuka upande huu.
Amina.
Wewe unazunguka miaka yako yote, muda wako wote, unajitahidi kwa kweli, unalima ardhi mpaka ardhi yenyewe inakwambia nitakumaliza wewe, wewe nitakumaliza wewe, wewe endelea, endelea tu na mimi. Mwisho wa siku wewe ni mboga yangu. Kaini aliambiwa hivi, ardhi imelaaniwa, ukiilima haitakupa mazao, na wewe utairudia hiyo ardhi. Wewe usije ukachezea chezea hiyo ardhi. Alirudia au hajarudia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa mchungaji, mtu kwa mfano, mtu akishakujua kwamba nikikupa fungu langu la 10 unabadilisha suti. Oh, tupa juu, tupa juu. Ngoja tuwekeane agizo. Tupa juu fungu la 10. Pa, ikirudi chini ya kwetu. Isienda, alo, una bahati kuliko Elia. Acha upuuzi wako wewe. Wewe unapuuza puuza kila kitu. Mungu analiangalia neno lake.
Amina.
Mungu hataangalia maneno yetu. Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Mungu hatachelewa kama wewe unavyochelewa. Mbingu zimeumbwa na yeye, hata wewe ni mali yake, wala wewe sio mali yako mwenyewe.
Amina.
Na ndio maana wengi hawapendi somo la sadaka. Unajua, na wachungaji wanaogopa somo la sadaka maana Wakristo watatoka kinyume nyume. Sikiliza, wacha watoke Shetani watamkong'otwa kule, wakirudi huku wamekuwa kilo 2, wakija hapa wamekuwa kilo 2, watamnyoshea Bwana mikono, watasema Bwana tushike mikono tena. Nisikilize mtu wa Mungu, mwambie mtu ukweli. Kama itauma wacha ume, lakini amekula dawa.
Amen.
Nyosha mguu wako huko mbele, nyosha mguu wako huko mbele. Asante Yesu kwa sababu shetani yuko mlangoni. Sisi tunajaribu kukemea mpaka tunasema tunamwangamiza. Yesu hajamwangamiza, alikuwa na Yuda miaka yake yote 3.5. Wewe utamwangamiza? Wewe una nguvu kuliko Yesu wewe? Aibu yangu. Hata pale nyumbani kwako anazunguka tu. Sasa ukitaka kwenda kumtolea Mungu, analeta injili yake mbovu. Anakuambia, unajua usitoe hii. Hii ndio inayokusaidia kulima. Huyu sio dume anayejua fereji. Aibu yako. Fereji hiyo yenyewe haijakutolea kitu. Unajua dume ndio nyumbani kwangu. Wewe umekuwa Masai anayeimbisha wimbo kwa njia ya dume. Unajua wafugaji wana akili za kidume tu. Halo, ukimheshimu Mungu atakuheshimu. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yako itengeneze kesho yako njema. Hilo unalolisikia likupe msaada kwa ajili ya maisha yako. Wakati unapotaka kutoa sadaka, tengeneza mfumo ndani ya moyo wako wa kwamba Mungu ninayekuamini hutaniacha.
Amen.
Na ziko sadaka aina nyingi sana. Kama Mungu atatupa neema, tutapitia alau sadaka aina tatu. Sio nyingi sana, lakini tupitie aina tatu ili muone Mungu anavyofanya kazi na watu wake. Kwa sababu kwa vile hujui umechelewa hapa. Na nisikilize mtu wa Mungu, hata kama umechelewa, saa ya Bwana ndio sasa. Umechelewa jana, hamna shida. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Sasa. Umechelewa kwenye kumjua Mungu kwa namna hiyo, si kitu. Hata mimi nilichelewa, wewe hujajua. Wewe usifikiri wewe ndio umewahi au mimi ndio nimewahi. Hapana, hata mimi nilichelewa. Hata mimi ndio nilichelewa. Wakati fulani tukapewa maono kwa ajili ya kuweka kituo cha redio na TV. Alafu Mungu akaleta mpango wake, akanipa maelekezo. Alafu sasa nikawashirikisha wanabodi wa huduma. Akasema, si hili jambo ni kubwa sana. Hebu mwambie jirani yako hili jambo ni kubwa sana. Hebu mwambie. Unajua wakipima, alafu mwenyekiti wetu alikuwa anatumia miwani fulani ambaye anashusha anaweka hapa. Hili jambo ni kubwa sana. Unajua mtumishi, jambo ni kubwa sana. Unajua hili jambo ni kubwa sana. Akasema sasa namna ya kufanya bana, ngoja tutafute watu wa kutupa pesa. Wakaanza vikao na nini, ghafla nikashangaa wametumia milioni 3. Alafu wamepata na watu. Mungu akanifuata akaniambia, wewe ngoja tupatane. Mimi nimekupa project. Mwenye pesa ya project ni mimi, sio watu. Wewe unatafuta watu, nitafute mimi kwanza. Wewe usitafute watu. Alafu nikamwambia Mungu, nimekusikia. Niwaambieje sasa wanabodi? Akasema uambieje? Mwambie mwenye kazi amesema hataki pesa ya watu. Yana pesa. Nikawarudia nikawaeleza. Yule mwenyekiti wa bodi akashusha miwani mpaka hapa sasa inataka kushuka kwenye pua. Akaniambia Mungu aseme na wewe tu peke yako, kwani asiseme na sisi? Hiyo ubishani huko mpaka leo, mpaka kesho. Kama ilikuwepo wakati wa Musa unafikiri imeondoka hiyo? Ipo. Wewe tu ndio wewe mtumishi, Mungu tu aseme na wewe, aseme na wewe. Kwani aseme na sisi? Wakina Kora wapo mpaka kesho. Nikamwambia jamani, hiyo ndio habari njema. Namwambia jirani yako hiyo ndio habari njema. Yaani habari njema unakataa ila iko mlangoni. Nenda kamuulize Elisha ukifika mbinguni, mwambie kwani ulikataa sadaka ya yule Naamani. Alafu yule aliyefuata ile sadaka alipopokea Gehazi aliondoka na nini? Na ukoma. Bahati yako unasoma Biblia siku ya Jumapili. Aliondoka na ukoma. Kwa hiyo nilipoeleza ile kamati ya bodi ndio iliishia siku ile, ikabidi tuanze nyingine. Unaanza kamati nyingine. Na watafuta wanabodi wengine. Mchungaji, unaweza ukatafuta wanabodi wengine kwa sababu umeleta mchungaji, naona hebu chagua baraza lingine, maana kwa kweli naona Mungu hajatuita hapa. Sio kwamba hawajaitwa, hawajataka. Bwana, hatutatahayarika.
Kitu bila msaada. Sisi ni matawi hapa tulipo, tumsikilize Bwana mwenye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikabidi niwarudisheni, waambie jamani, Mungu amekataa pesa. Alafu nikatupua mwenyewe kama ambavyo Bwana ameniambia anza. Kwa hiyo nikaanza. Nimwambie jirani yako akaanza. Akaanza. Wewe ukiambiwa anza jambo unasema Mungu, kwa kweli umeniita, umenituma mahali nauli sina. Wewe nani amekudanganya? Chapa mwendo.
Amina.
Chapa mwendo. Usianze kumwambia Mungu, kumfundisha Mungu kazi. Yeye anajua. Akikwambia nenda, Yesu hajasema nawapa pesa, alisema nendeni ulimwenguni. Kwa hiyo nikaanza kuchapa mwendo, na chapa mwendo. Niko na mwenyekiti wangu huyu, mpaka na yeye anabanwa mpaka anabaki kilo 2 saa nyingine. Amwambia Yesu hamna shida. Wacha hata abaki robo kilo lakini akujue wewe. Tunasonga mbele, tunaendelea, tunachapa kazi. Mpaka mahali tumefikia tunamuona Bwana. Unajua lazima ufike mahali kwenye level ya kwamba Bwana wewe ndio sehemu yangu. Mtangulize Bwana kwa sababu yeye anajua vitu vyote kuliko wewe unavyojua. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme ya mwisho. Tunajenga kanisa mahali. Na kwenye ile kamati tukawa tunapita kwenye ile kanisa nilokuambia jana. Tukapatana kila Mkristo atoe debe ngapi? Debe ngapi? Tatu tu za mahindi. Katika kupita pita kwetu tukapita kwa mshirika mmoja tukamkuta amelewa. Hebu mwambie jirani yako amelewa. Alafu mahindi iliyoko nje haifiki debe tatu. Akasema chukueni yote. Mama mmoja akasema angalia ana watoto 8. Alafu tunachukua mahindi yote. Sisi tutakuwa wahalifu. Nikamwambia jamani, sisi tumepatana. Beba. Wewe tuna kahuruma kako cha kishetani. Aibu yako. Kaambia beba. Wazee wengine wakaniambia alafu itakuwaje mtumishi? Nikamwambia tukajadili mambo mengine saa akija kama ana njaa. Lakini habari ya kubeba beba. Tukachangamkia papa papa papa, na yeye akatuletea mfuko, piga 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 na yeye, alafu ikabaki galoni moja, ikajaa tatu na galoni moja. Akasema beba na hii niongeze. Mama mmoja akasema si baki hata wapigie watoto. No. Yule naye amepata moto. Akasema jamani, yeye haitatosha, watoto wangu ni 8. Tukisaga hii hapa ni piko moja. Beba yote. Unajua wakati mwingine tuliona kama tumemnyanyasa, lakini ndio mwisho wake wa kuacha pombe, ndio mwisho wake wa kumjua Yesu, ndio mwisho wake wa kufanikiwa. Aisee, leo tunaongea na nyumba ya bati, siku ile alikuwa na nyumba ya majani.
Amina.
Kwenye pombe hajarudia, ndio mwisho. Ile ndio ilikuwa ladha ya mwisho wa busa. Kahuruma kako ka shetani kangemfanya yule jamaa aendelee kwenye busa. Hajafa, yuko mpaka kesho. Na yeye pamoja na mke wake ni waimbaji wa kwaya wazuri.
Amina.
Na mama ni mzee wa kanisa.
Amen.
Kutoka kwenye pombe, na tumefika mama mwenyewe bado yuko mtaani anaendelea kumalizia malizia vikoba vya pombe. Kwa hiyo amerudi baadaye, sijajua kilichoendelea kama kwaya iliimbika, lakini tumebeba. Mwambie jirani yako amebeba. Wewe una huruma ambaye sio ya Bwana, aibu yangu. Huruma yako ambaye ni ya shetani. Acha basi bana. Wewe fikiri kwa ile mama Msarepta, ile mama wa Sarepta. Wakati Elia amefika, maandiko yanasema hivi, Elia akamwambia nipatie maji ya kunywa. Alisemaje? Yule mama akasema, haya kwa maji nipo tayari. Lakini Elia alipomwona anatembea, akamwambia mama, samahani, hebu rudi nyuma kidogo. Nifanyie kidogo kwanza mkate. Akamwambia mtumishi, wewe unaongea na nani? Hapa naokota kuni ngapi? Hajasema tatu eti ngapi? Kama yeye na mtoto wake walivyo. Tunakula tunakufa. Alafu hivi unafahamu Elia alichomwambia? Nifanyie nini kwanza? Sasa Elia, wewe utakuwa umeokoka kuliko Elia. Ukienda mbinguni mbona wewe upae? Mbona wewe tutakuzika? Sijajua kama utapaa, mimi sijui neema yako. Lakini kama unataka upae, acha huruma ya shetani.
Amina.
Unajihurumia wewe badala ya kumhurumia Mungu na kusema Bwana, msalaba wako nitauangalia. Hata kama kuna ugumu mbele yangu, lakini nitatazama msalaba. Nitakuinua Yesu. Hata kama ninaokota kuni mbili, wacha nikae njaa leo, lakini Bwana, wacha nikutangulize wewe. Wacha niseme wewe kwanza, alafu baadaye Bwana utafanya jambo. Nisikilize, yule mama alipomkubalia Elia, oh, nakwambia hawajaacha kula miaka 3.5.
Tena juu ya uso wa nchi. Kama Eliya angemhurumia, mama na Eliya wangekufa. Mchungaji, unamhurumia mshirika kwa sababu hana kitu, alafu unamwacha tu. Hata akija kanisani amenyamaza kama mtu amenyeshewa na mvua, hata umwambie wewe bibi, lete sadaka wewe, acha aibu yako. Mwangalie alipopendeza. Utamfanya nini? Mwambie lete sadaka. Mama, tunaingia mlangoni kwa kutumia ufunguo wa kufuli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okay, hamna shida. Ngoja nikuache na huruma zako, lakini hata hao watu wengine nao mbinguni. Ninachojua, kila mtu amewekewa haki ya Mungu mbele yake. Na kila mtu ataishi kwa mafanikio ya yeye mwenyewe. Hakuna mtu mwenye ufunguo mwingine. Yule mama wa Sarepta alikuwa na ufunguo kwenye ile chakula ya mlo moja. Ilikuwa ufunguo wa maisha yake. Yule mwanamke wa senti mbili, senti mbili yake ndio ilikuwa ufunguo wa maisha yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akaenda kwenye kapu la sadaka kwa sababu ya senti ngapi? Angalia jirani yako, mwambie wewe una ngapi? Mwambie una ngapi? Eh? Unakuja sadaka yako kwenye noti zako za kwenye wallet, unaanza kutafuta noti ndogo. Unapendeza kama sura yako. Jamani, tukoje? Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie Mungu ni noti ndogo. Unajua wazee wa kanisa kuna siri wametufichia tu. Wazee nyie endeleeni kutufichia siri, lakini wakati mwingine pigeni kelele. Kwa sababu kuna sadaka zingine hata hazifanani na mtu mwenyewe. Unajua siku moja nilikuwa wakati ule nilikuwa najifunza masuala ya sadaka. Unajua nimeanza kujifunza masuala ya sadaka mwaka wa 88. Wewe usiniangalie hivi 88. Wewe ulikuwa saa nyingine ndio kwanza hata hujakutana na Yesu. 88 naanza kujifunza masuala ya sadaka. Na mimi ni wewe niangalie hivi. Nikija kwenye hata nyumbani kwako nikifika mimi naanza kujifunza. Nikikuta unafutia nguo miguu nasema huyu ndiye ndio huyo tena. Kuna watu wakija hata Jumapili kanisani zile nguo walizovaa jana, nenda kazitafute. Kama utakuwa mwaminifu ukawa mchungaji kumwambia naomba hebu nishike mkono, twende nyumbani kwako. Kaangalia zile nguo amefanyaje, zile alizovaa jana. Hello. Asifiwe.
Amina.
Utakuta rafiki yangu zile nguo ziko chini ya kitanda zingine. Alafu namuuliza, "Hello, vipi?" Anakwambia, "Unajua nilikuwa nawahi ibadani." Unawahi ibadani kwani ibada ilikuwa ni kitu ya bahati mbaya? Kwani ibada ni kitu ya bahati mbaya? Si ulipanga ibada? Kwani ibada Jumapili iko ngapi kwa wiki? Moja tu. Alafu wengine ni majambazi mpaka Jumapili anataka kuwahi shambani kwanza. Wacha mvua inyeshe. Kama huku kwetu Matui ndio basi tena. Mvua ikinyesha anasema mbegu haisi inachelewa. Ngoja tuwaishe mbegu chini. Aibu yako. Peleka chini, umepeleka na wewe. Alafu tuone itakapoota. Aisee ikiota badala ya kuleta inapotea.
Mm.
Kimuuliza mwingine, nimekutana na tajiri moja nikamwambia, wewe unatoaga fungu la 10, wewe utoaga fungu la 10, wewe ni jambazi wewe. Akaniangalia na miwani akaniambia, sasa akatoa miwani akafuta macho. Nikasema ni jasho imetokea kwenye macho. Akafanya hivi, nikamwambia, nini baba? Wewe utoaga fungu la 10. Akasema unajua mtumishi, ngoja nikwambie. Hailipi shamba. Yeye mwenyewe analima eka 300. Najua hailipi. Nikamwambia, hailipi bana. Wewe unalima eka 300. Kwa hiyo unataka ilipeje? Akasema lazima nitoe kwanza matumizi. Huyo ni jambazi au shetani? Huyo si shetani kabisa jamani. Kwa hiyo utoe matumizi kwanza uone kitu ambacho unaweza kumpa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio kumpangia. Nikamwambia mzee, unakufa kabla ya tarehe zako. Hutakawia.
Kweli kabisa.
Akaniambia kwa hiyo unataka nifanye nini? Nikamwambia si unaona ile kanisa la kwako la Anglikana unaabudu? Akaniambia ndio. Alafu ni Mwangalikana, nimemtaja na jina la dini yake. Nikamwambia ile kanisa si unaona haijapauliwa? Akasema ndio. Nikamwambia nunua mbao, hata kwa neema ya Mungu nunua mbao yote na bati yote. Akasema alafu mimi ndio nitakuwa mchungaji wa kanisa. Nikamwambia usiponunua hutamaliza huu mwaka. Sasa najua wewe unamuogopa. Mimi simuogopi maana mimi siendi kulala kwake. Acha nilale chini, hata chini ya kibanda changu ni kwangu, ni kwangu. Sawa sawa, ni kwangu. Wewe unaogopa kutoa dawa wakati wewe ni daktari, toa dawa. Wewe Mungu amekuweka mbele ya hao watu, amekuamini uwakili wake, sema. Jamani, Bwana Yesu mchungaji, sema.
Amen.
Usichelewe, sema.
Kweli.
Sema.
Kweli.
Anayepona apone, anayekufa afe tu haraka tukamzike, wala asichelewe chelewe hapa.
Yes. Ndio.
Wewe tairi na pacha unaendelea kusema ngoja labda itafika.
Mm.
Gari linatembea hivi, ajali inakuhusu. Jino Cheza, usicheleweshe ikaumiza zingine.
Amina.
Ng'oa, tupa huko mbali.
Yesu Bwana.
Kwa sababu hata jino ambalo linacheza cheza linaumiza na fizi. Ng'oa, anaweza kula hata maini.
Kwa kweli.
Tupa kule mbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie pole. Kaa kweli. Kwa kweli. Anastahili pole. Hebu simama nimshukuru. Mungu ni mwaminifu. Tutafanya maombi baadaye ya wagonjwa. Maombi ya wagonjwa tutafanya baadaye. Kwa hiyo kama una mgonjwa muite baadaye saa 9 tukirudi hapa tutafanya maombi yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama nimshukuru Mungu. Yuko Mungu karibu na wewe. Nataka Mungu akusaidie jambo moja asubuhi ya leo kwenye kipindi hiki cha kwanza. Mwombe Mungu akufungue ufahamu wako. Hebu mwombe Mungu aondoe umasikini ulioko kwenye fikra. Unajua fikra za mwanadamu ndizo zinazomfanya Mungu asifanye kazi ndani yako. Unawaza mabaya, unawaza isivyo. Mwombe Mungu. Mfunga macho yako. Mfunga macho yako. Unajua ningekwambia mimi nilikuwa nani? Hata hivyo sijakwambia. Kadri tunavyoendelea nitakwambia nilikuwa nani. Unajua lazima mtu wa Mungu uamue ndani yako kwamba ubadilike. Lazima uamue ndani yako kwamba sitaki hali nilionayo, sitaki. Lazima ukate kamba. Lazima ufike mahali useme Mungu, kwa nini mimi kila siku ninabana, ninachelewa hapa? Lazima ukate kamba. Hebu funga macho yako mtu wa Mungu. Mungu yuko karibu na wewe. Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Sijajua umesema na mimi. Mimi najua umesema na mimi kwanza. Ni mahali maeneo mangapi tumechelewa Bwana? Ni maeneo mangapi tumechelewa Mfalme? Wewe ni mwaminifu. Wewe ni wa milele Bwana. Mimi ninakuomba jambo moja tu Yesu sahihi. Kwa kuwa mawazo yetu sio mawazo yako, ingilia kati ya mawazo yetu Bwana. Ingilia kati ya mawazo ya watoto wako Yesu. Ingilia kati ya mawazo ya mtumishi wako huyo ambaye ananisikiliza mahali hapa. Wakati mwingine amekata tamaa akifikiri kwamba wewe Yesu umemtupa. Hata wakati mwingine huduma yake inaposhindwa kukua, anasema Yesu wewe humpendi. Hapana, Yesu wewe unatupenda. Unatupenda Yesu. Unatupenda Yesu. Unatupenda Yesu. Unatupenda, maana hujaweka upendo mwingine. Hujaweka upendo wako kwa wanyama, umeweka kwetu kwanza, maana umetupa kuwatawala wanyama. Hii ni heshima kubwa sana Mungu uliye hai. Ninaomba neema yako juu ya kanisa lako. Ninaomba neema yako juu ya watumishi wako Mungu. Ninaomba neema yako juu ya Wakristo. Ninaomba neema yako Yesu Kristo. Ninaomba neema yako. Wewe unayewagusa wale wanaokupenda Yesu. Angalia kuna mahali wamekwama. Nani atakayewatoa? Hakuna foil pasipo Roho Mtakatifu. Foil ni wewe Roho Mtakatifu. Hebu wachomoe kwenye haya matope yaliyowabana. Kuna mahali wamesema haiwezekani. Kuna mahali wamesema wamekwama. Kuna mahali wamesema haiwezekani. Kuna mahali wanasema kwamba wao sio wa kuishi tena. Nani atakayewavusha Yesu? Ni wewe peke yako. Mungu, liponye kanisa lako. Ni wakati wa kwako Yesu. Haya ni majira mapya. Haya ni majira mapya Yesu. Nani atakayemponya yule mama? Nani atakayemponya yule kijana? Nani atakayemponya yule mtumishi? Nani atakayemponya yule dada? Nani atakayemponya yule mtoto mchanga? Nani atakayemponya? Ni wewe Yesu peke yako. Wewe ni mwaminifu Jehova. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Mfalme. Wewe ni mwaminifu Jehova. Wewe ni mwaminifu mwenye haki. Wewe ni mwaminifu wa milele. Nani aliye kama wewe Mungu? Hakuna mfano wako Yesu. Wewe ni wa kuabudiwa. Wewe ni wa kutukuzwa. Angalia kwenye maisha yake, mimi ninakutukuza wewe. Si kwamba amechelewa. Kuna mahali unamtaka Bwana lakini hajaona kile ambacho umekusudia kwenye maisha yake. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ile damu inenayo mema kuliko ile Habili. Kanene mema, kanene mema sahi, kanene mema juu ya huduma, kanene mema juu ya kanisa, kanene mema juu ya wachungaji, kanene mema Bwana. Angalia wachungaji wameonekana kama watu wasiofaa. Angalia wachungaji wameonekana kama watu waliopoteza majira. Angalia wachungaji wamekuwa kama watu ombaomba. Sio mpango wako Yesu. Karabasha mandorobo sikiri korabashaka. Wewe unayeokoa kanisa, wewe unayerusha kanisa. Angalia Yesu, tumelificha neno lako. Hatutaficha, maana wewe ndiye neno. Hatutakuficha Yesu. Hata pale ambapo tumefikiri kwamba tunaogopa, Bwana Yesu, weka Ujasiri ndani ya wachungaji, weka ujasiri ndani ya watumishi, weka ujasiri ndani ya huduma, weka ujasiri ndani ya karama, weka ujasiri ndani ya kila mtoto wako, weka ujasiri Yesu, maana imeandikwa, msiutupe ujasiri huo, maana una thawabu kuu katika jina la Yesu. Angalia maumivu yaliyoko ndani ya watoto wako. Wengine wamekulilia usiku na mchana, wengine wamesema Bwana tutavukaje, wengine wamesema tunawezaje kuvuka hapa tulipovusha. Oh Yesu, wavushe. Kumbuka ile sadaka ya Habili, kumbuka ile sadaka ya Habili, wekeza ndani yao Yesu. Kumbuka ile sadaka Yesu, kumbuka ile sadaka Yesu, kumbuka ile sadaka ile mwanamke mjane, kumbuka Yesu, kumbuka Yesu. Karabashakamando robokoria basaka. Ponya majeraha Yesu, ponya majeraha Bwana.